Jambo la Boxing Day.
Sorry. Mfaume kapigwa clean. Sijui umenielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unaingia. Ikifikia pointi mtu ameshinda apewe tu. Sijui umeelewa? Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi. Lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulana na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine. Umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi, sijui unaelewa. Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini mpinzani wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida. Swali jingine?
Sasa mimi nipo kwenye hapo jambo la Boxing Day.
Naam.
Nataka kujua kwa sababu mapambano yako ya nyuma kadhaa kulitokea rabsha kupanda na vitu kama hivyo. Leo umekuja kwa Watanzania kuja kuambia tuna jambo tarehe 26 mwezi wa 12. Sasa tushaanza kuwaita watu tayari kwamba Hassan Mwakinyo tutegemee.
Sorry, nikukatishe swali lako. Inawezekana labda mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona wewe katika waandishi wote. Labda event zangu ninazofanya unakuwa uko nyuma zaidi. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanda la peak time. Na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni. Haijalishi pambano hilo itakuwa ameandaa gani duniani. Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi pia. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Umeelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena. Lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. So ukishakuwa na aina ya mabondia ambao lazima uwanunulie mechi ndio washinde, brother, huo ni uanisi wa ng'ombe kwenye sehemu zake za siri. Umeelewa? Kwa sababu unatengeneza watu ambao wewe ndio unataka wawe pale, lakini uwezo wao na viwango haviwatoshi kuwafanya kuwa hapo walipo sasa. So tunahitaji kuwa na wapiganaji wa kweli ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wa haso wapigane kweli. Hicho ndo ninachoweza kusema. Kwa nikisema sioni boxer wa kaliba yangu kwa sasa, haimaanishi mimi ni bora kuliko watu wote. Watu wapo, lakini kutokana waliokuwepo kwenye nafasi ambao ndo wanalinganiwa kwa washindani wangu, wengi wanatengenezewa mazingira ya wao kushinda mechi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu nimenyoosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Slimu alifanya hapa, Everybody Can Punch, walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, ukienda Mexico, hutakuwa na hela ya kumlipa uwe bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo.
Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona hapa. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepigwa. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha. Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa mumuone. Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui nini. Maneno tu ya kiuni anaongelewa Tanga huko kwenye kupasua mawe.
Hauoni future ya boxing baada ya Hassan Mwakinyo kwa sasa?
Kwa sababu mimi sio Mungu, siwezi kusema hivyo. Unaelewa? Mimi sio Mungu na sina mamlaka ya kufanya hivyo, kwa sababu hata ambao walikuwa kabla yangu walijiona wao ndio wa mwisho, lakini Mungu akanitoa mimi kwa staili ambayo haijulikani. Kwa hiyo naamini wapo Mwakinyo wengi sana, na ndio maana hata lengo letu sisi kwenda Mwanza sio kutoka na mabingwa hapa twende nao kule. Ni kama tutachukua maboksa hapa kupitia Peak Time ni wachache tu, lakini asilimia kubwa tutoe wa kule, pengine labda tutakuwa na Mwakinyo mwingine atakayewakilisha Mwanza vizuri. Hiyo ndio maana ya hii fight. Na chengine niweke wazi ni kwamba mimi sio bondia ambaye lazima nipigane ndio niishi. Kwa hiyo pia wasingekuja Peak Time kuni approach tufanye hilo jambo kwa maslahi makubwa ya kutengeneza Mwakinyo wengine, pengine leo nisingepigana na dunia bado ingekuwa shwari na hakuna ambacho kingesimama kwenye maisha yangu kama kawaida.
Sisi tunafahamu kwamba boxing ni passion, unafanya kama passion kwa sababu unapenda, lakini pia ni biashara, kupata hela. Kipindi kuna clip yako ilienda viral, ilionekana kwamba kuna pesa ambayo ulihitajika kupata ya kikao cha mama milioni 10, lakini haukuipata. So akaja baadaye akasema kwamba yeah, clip yako ya hiyo clip ipo kwamba kulikuwa kumeibiwa milioni 10 ya
Mimi sikumbuki hilo pambano. Inasemaje? Nionyeshe hapa nikupe milioni 5 uondoke nayo, itafute.
sasa nataka na natoa alijibu hiyo kwamba iliwekwa 500.
Tafuta YouTube kaka. Wewe una hisia, sio uhalisia. Nitafute clip inayoonyesha mimi nalilia milioni 10 sijapewa. Unajua mwandishi, ngoja nikwambie jamani, uandishi ni taaluma. Yaani isitokee tu kwamba baba yako kauza nyumba Manzese, umepewa mgao wako milioni 70 ukaamua ununue kamera na wewe mwandishi. Au unasikiza vitu kulingana na akili za watu maskani.
Sawa, ngoja mimi nikusaidie swali lako.
No.
Twaha aliwahi kusema, na mimi nimefanya naye interview mwenyewe. Akasema kuna wadau kaongea kama kutoa milioni 500, kwa maana wewe uchukue 350 na yeye 350, atakayeshinda apewe 100. Kwa maana yake mshindi angeondoka na milioni 350, lakini bado ugumu kusikia upande wako kwamba
Kwanza ngoja nikuweke sawa kitu kimoja. Yaani kwa bahati mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo promoter anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Nastahili. Kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So tusiendeshane kizezeta. Bondia wenu yule ukisema hivyo watu wanakuona kama unabeza uumbaji wa Mungu. Yale macho yake kugeuka kama korodani zinatazamana, alipigwa ngumi Russia, sio kama ndo alivyozaliwa. Kwa hiyo nikiongelea nikimtolea mfano huu haimaanishi kama nimekashifu uumbaji wa Mungu, ni kwa sababu ni bondia ambaye alishindwa kujilinda. Kwa hiyo so pambano kama lipo, wawekezaji wanitafute mimi ili kusiwe na hizi stories za amekataa milioni 200, 350. Na promoter wa mwisho alokuja ni Shomari Kimbao, aliniambia mshindi atakapewe gari.
Piga matatu.
Asante.